Sura ya 37 ya kitabu cha Ezekieli kuna unabii wa mifupa mikavu. Kwamba Ezekieli anaambiwa atabirie ile mifupa kwamba inaweza kuishi. Akauliza inaweza kuishi, akasema wewe wajua. Lakini mwisho akasema atabiri, akatabiri, mifupa ikaja pamoja, baadaye ikatiwa nyama, baadaye ikatiwa mishipa sijui, ikatiwa pumzi, ikawa jeshi kubwa. Hiyo ni 37. Chini anafafanua utabiri huo. Hili jeshi unaoliona au mifupa mikavu ni taifa la Israeli ambalo limepotea, limesambaratika, lakini baadaye Mungu atafanyaje? Atarudisha tena na kuwa jeshi kubwa. Huu nabii ndio ulitimia mwaka 40 ngapi?
48.
48. Hiyo ni 37.
Sawa.
Kwamba Israeli ambayo imetawanyika, na kipindi hiki Ezekieli anaona haya mambo, aliyaona kwanza, kitabu chenyewe aliandika akiwa Babeli, wamechukuliwa utumwani na Nebukadreza.
Sawa.
Kwa hiyo haya aliyaona akiwa huko. Kwa hiyo mataifa 10 yale yalikuwa yameshachukuliwa na Waashuru mwaka 722 wakati wa mfalme Shalmanesa, hayakuwepo, yalibakia mawili. Haya mawili ndio Nebukadneza akamalizia, yakaja Babeli. Kwa akasema Israeli baadaye atafanyaje? Atarudi, bila kujali anaonekana taifa limefanyaje? Limekufa, limepotea. Wakaja wakarudi mwaka 48 na kutangaza uhuru wao. Kwa unabii wa sura ya 37 wa mifupa mikavu umefanyaje? Umetimia tayari. Kwa hiyo hoja yangu nini? Wahubiri waliohubiri kabla ya mwaka 48, 1948, waliohubiri huko nyuma walipata shida sana juu ya huu nabii. Kwamba inamaanisha Waisraeli watarudi tena baada ya kupotea toka mwaka 70 karne ya kwanza mpaka leo. Na kuna wahubiri wengi maarufu nao waheshimu kwenye historia ya kanisa. Mimi ni mwalimu wa historia ya kanisa. Walidiriki kusema Mungu ameamua kuifuta Israeli na nafasi yake imechukua kanisa. Kwa hiyo unabii wa jeshi kubwa hili ni kanisa nani? La Kristo. Yaani ile Israeli futa andika kanisa, futa andika kanisa, futa andika kanisa. Wakubwa waliohubiri miaka hiyo ya nyuma kabla ya hii 40 na ngapi?
48.
48. Na ninasikitika kusema wengineo ni Wapentekoste wenzangu, yani wazee wetu tuseme. Walikwenda kwenye replacement theology kwa sababu Pentekoste umeanza mwaka 1900 angalau na moja kwenda mpaka na tano, Azusa movement nafikiri unafahamu. Kutoka 1905 mpaka kuja kufika 1940 na ngapi? Na nane. Huoni miaka mingi hapo katikati. Kwa hiyo kuna Wapentekoste nao wakaingia humo ndani kwenye sababu haipo Israeli yenyewe, yani Roho Mtakatifu ameshuka Israeli hamna. Kwa hiyo wakaingia kwenye replacement theology, wakawa wanaweka kanisa kanisa kanisa. Na siwalaumu sana kwa sababu waliona hili jambo haliwezekani tena kwa sababu ya miaka mingi.
Ukisema Upentekoste damu inanisisimka. Upentekoste uliotokea Azusa 1906 na kuendelea mpaka na 9 na 10 ukaenda dunia nzima.
Azusa. Yeah.
Unapozungumzia habari za taifa la Israeli ambalo wakati huo halipo, kwa hiyo na wao injili waliokuwa wanaihubiri ni ile ya kanisa ndiyo mbadala wa Israeli
Halikuwepo. Wa Israeli. Yes.
mpaka mwaka 1948.
8.
Kwanza hawakujua.
Nitaka tu kuweka kumbukumbu sawa.
Kuweka sawa.
Na kuongezea hapo sasa ni kwamba sasa wakifundisha hivyo, kwanza sidhani kama walijua Israeli itarudi tena.
Ndio. Sawa.
Hawakujua, hawakujua.
Unaona, hawakujua.
Hawakujua. Hawakujua. Hawakujua.
Kwa hata inapotokea 1948 nafikiri kwa mshangao tena.
Ni surprise.
Kwanza kwamba hiki kinachotokea ni nini tena?
Ni surprise. Na ndio maana wale ambao wana mlengo wa kulia sio kushoto, wenye msimamo mkali wale, wamesema hawa sio Israeli.
Ehe.
Mpaka sasa hivi wanakataa.
Mpaka sasa wanasema hawa sio Israeli.
Wanakataa.
Hawa ni watu tu wametoka Ulaya huko. Ni tawi la Marekani. Wamemoja ukapo. Yaani lengo ni kuwapinga ili theolojia yao hii ifanyeje? Iendelee replacement. Lakini Baba Askofu, sio kwamba nimetoka nje ya mada yako, najaribu kutengeneza mazingira vizuri kwa sababu tunazungumza habari ya Waisraeli ambao wanapigwa vita dunia nzima, na mimi natengeneza angalau legitimacy ya kuonyesha kwamba hao ndio wenyewe tunazungumzia habari zao.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Ndio.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Maana ukiongea juu peke yake mtu wakati alishafuta kwamba hao sio Waisraeli, kipindi kizima kinakuwa kina maana sasa.
Sawa.
Maana mnawajadili watu, mnawajadili wa Faransa.
Sawa kabisa.
Mnawajadili watu kutoka Ulaya.
Ndio.
Alafu kuna wengine wanasema mbona Tel Aviv wana promote ushoga. Nikamwambia ushoga enzi ya Musa upo. Musa, yani wale Waisraeli wenyewe Mungu anatembea na Mungu hivyo ushoga ulikuwepo. Enzi ya Musa ndio maana anasema nyinyi mwanaume asimuingilie mwanaume mwenzake, ni dhambi, ni laana. Paulo, Sodoma na Gomora ilikuwepo.
Sodoma na Gomora ile.
Paulo anasema jamani, sasa wanaume kwa wanaume wanawakiana tamaa.
Si ndio haya?
Nazungumza Paulo anafua wafu na nini, lakini wanaume hawajali. Wanawake anatamani, anawaandikia waraka, waache ushoga. Sasa unazungumzia hao leo, kwa nini wasio mashoga?
Wow.
Mashoga wameenea kila mahali. Sasa eti nasema sio Waisraeli kwa sababu ni mashoga.
Musa alipiga kiberiti.
Yes.
Kazima.
Naam.
Ulikuwepo ushoga toka zamani.
Ndio.
Kwa hiyo hii isiwatishe sana. Yaani hiyo kitu ilikuwepo, sema tu sasa hivi wameamua kujitangazia wazi na kusema jamani, na sisi nataka haki zetu.
Ndio.
Lakini ushoga ulikuwepo wakati wa Musa wenyewe upo, yani wanatembea hivi na kuna mashoga huko mle ndani.
Sawa, sawa, sawa.
Na akawa anawaonya, nyinyi acheni mambo. Haya, sasa nilikuwa naeleza habari ya hawa wanaosema wakakataa kwamba wasio Wayahudi. Ninaomba tu niseme kitu kimoja. 3 weeks ago nilikuwa Beroya, iko Ugiriki, mji sasa hivi unaitwa Veria. Pale kulikuwa na kitu kinaitwa Jewish community, mji wa Wayahudi. Walikuwa wamejitenga wanakaa peke yao. Sinagogi ambalo Paulo alikwenda kuhojiana na Wayahudi wenzake la karne ya kwanza liko mpaka leo, wamelitunza kwa maana ya Jewish community. Wakati wa Adolf Hitler anawaua Wajerumani, yeye alikuwa anatawala mpaka maeneo ya Giriki, maana ya Hitler. Si unajua alitawala karibia eneo kubwa la Ulaya, alipiga piga.
Yeah.
Alituma askari wake wakaenda kuwaua Wayahudi 700 hapo Beroya. Aliyepona ni mtu mmoja tu katika Wayahudi ngapi? 700. Na huyo mmoja alikimbia, ndo akawa chachu kuungana na wenzake kurudi Israeli, kuona kwamba usalama wao huku umekuwa mdogo, wanapaswa kuwa na taifa lao.
Lao.
Kama dunia nzima inakubali Hitler aliwaua Wayahudi zaidi ya milioni 6, dunia inakubali, wakiwemo nao replacement theology.
Ndio.
Kwa nini wanaporudi kwao wao sio Wayahudi? Yaani wakiwa Ujerumani wanapo kule ni Wayahudi, hawana shida.
Walikuwa wakirudi kwao.
Wakirudi kwao hawa ni wazungu. You must be kidding. Let us be serious. Yaani tutumie tu hata akili ya kawaida ambayo Mungu ametupa.
Mimi nadhani unajua wanajidanganya au kwenye mentality yao wanadhani kwamba walio wote sasa hakuna binadamu aliyebaki, ambao si kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na si kwamba waliwabeba wote kutoka Israel kwamba walikwenda pale, wengine walikwenda nchi mbalimbali.
Haiwezekani. Kwanza Israeli penyewe yani pamoja na hayo yote yaliyotokea, kuna Wayahudi sio chini ya 300,000
Waliobakia
Alibaki.
walibaki pale, hawakutoka.
Ndio.
Na hii inajulikana kwa kila mtu.
Yeah.
Yaani dunia inajua kwamba walibaki.
Ndio.
Na hawa walichofanya ndio waliopokea ndugu zao.
Ndio.
Na kumbuka Wayahudi walipofika pale hawakuja kama jeshi, walikuja kama mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Walifikia kwa ndugu zao, waliwezeshwa kiuchumi, wakanunua ardhi za Palestina, yani kwa maana ya maeneo yale, na wakajenga.
Mhm. Aha. Ndio. Ndio. Yeah, sasa ndio.
Na ndio maana ukiwasikiliza hata Wapalestina wenyewe wanasema wa jamaa tuliwapokea kama watu wazuri, lakini baadaye wamekuwa wengi, wametangaza uhuru.
Mhm. Mhm.
Wao kilichowakera ni kutangaza uhuru, sio kuwapokea kuja kukaa pale.
Uhuru. Mm.
Hoja ni kwamba hata wakiwa huko duniani plus wale walioko pale, dunia inajua kwamba hawa ni Wayahudi, na hii ilikuwa ni kutimiza unabii wa Ezekiel 37.
Saba.
Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza hapo nataka ijulikane na dunia ielewe.
Sawa.
Na hata ukikataa huko kwamba sio Wayahudi, ukienda Amerika Wayahudi wako katika makundi yao, ukienda Urusi kuna makundi yao.
Alafu sio wa Marekani hawakatai.
Sasa
Yaani Wayahudi waliko Marekani sio hawakatai.
sasa hiyo ni kuichanganya akili sasa.
Yaani ukiwa Marekani wanasema Myahudi, Myahudi.
Wayahudi
Ukirudi Israeli wanasema hawa sio, hawa ni wazungu tu kutoka, sio akili.
unaona sasa hiyo ni akili. Hiyo ni akili nyingine sasa ya.
Na nilichogundua kingine, kuna vitu viwili hapo Baskofu. Jambo la kwanza, kuna influence ya Wapalestina na Waarabu, kwa maana ya Arab community.
Yeah.
Wanawakataa wote wanaorudi pale, kuwaondolea uhalali wa kumiliki ardhi, wakisema hawa sio Wayahudi wale, hawa ni wengine.
Ndio.
Sasa hii ni mambo ya Waarabu na inahusiana na mambo ya ardhi na hivyo.
Sawa.
Lakini sasa wanajikuta hawa Waarabu ambao hata sio Wakristo most of them, wanaungana na Wakristo walioko duniani ambao walisema Israel nafasi yake imechukua nani? Kanisa.
Kanisa.
Na walidiriki kusema this nation will never come back, yani haliwezi kuzaliwa tena.
Mhm. Ndio.
Sasa hawa waliporudi, na kwa sababu hawa wanawakataa, yani wenyeji wao pale wanawakataa kwamba sio Wayahudi, na wanasema ha, mnasikia? Sio Wayahudi, kwa wale ni wazungu.
So
Kwa hiyo inamaanisha bado kanisa linachukua nafasi ya nini? Ya Israel.
Israel.